Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi jalla sha'nuhu shay'un an shay'. Fallahu jalla jalaluhu huwa qadirun ala an yakhluqa al-khalqa min al-'adami ila hayyiz al-wujud, wa huwa qadirun ala i'damiha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi wa tarakana ala al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa siku ya leo sitokuwa na maneno mengi kulingana na muda sio rafiki, najua lilivyo, lakini tutapeana baadhi ya yale ambayo nimekuandalieni kidogo tu. Kabla sijaingia kwenye baadhi hiyo, sisi ni Waislamu, tunafata kanuni ya Kiislamu, taratibu za dini yetu ya Kiislamu. Nataka tu tuelekezane kidogo kwa upande wa kina mama. Jambo lolote likikufurahisheni au mmefurahi sana, msitoe vile vicheko ambapo wanapaswa kuvisikia wake zenu, waume zenu. Mmefurahi sana, pigeni makofi kwa wingi sana, hata kama tutayasikia. Tunasema hivi kwa sababu ndio taratibu za dini yetu. Tumeelewana kina mama? Msikasirike, ndio taratibu za dini yetu. Masheikh wameeleza mengi sana juu ya mambo ya hasa kati yako wewe na mume wako, lakini zipo haki zake nazo. Hatupasi katika haki za mume wako, hatupasi kusikia ule sauti yako hasa ambayo imetoka kwa furaha ilokuja, ambayo wewe hukutarajia namna ya kuibana kisheria. Ndugu zangu, na machache haya yafuatayo. Leo tumekuja katika viwanja hivi hapa, mengi tumenufaika na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake. Bila shaka tunataraji Allah ni Rahim, ni mwingi wa huruma. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kusamehe. Tunataraji Allah subhanahu wa ta'ala ametusamehe, kwa sababu malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wao wanarandaranda hapa, na mpaka mwisho tukimaliza wanatuambia simameni, mmesamehewa. Lakini si hivyo, kuna malaika hasa ambao wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, waja wako wamekaa wanakutaja wewe. Allah anauliza, hadithu mtawil, hadithi ndefu hii. Allah anauliza vipi, wanataka nini? Anasema wanasema malaika wanataka pepo yako. Wanaijua pepo yangu? Hapana. Wangeijua jengi kuwaje? Wangezidisha zaidi. Wanaogopa nini? Wanaogopa moto. Wanaufahamu moto wangu? Hawaufahamu. Je, wangeufahamu ingekuwaje? Basi wangeogopa sana. Yahya ibn Muadh anasema miskinu ibn Adam law khafa an-nara kama yakhafu al-faqra dakhala al-janna. Yahya ibn Muadh anasema maskini mwanadamu, maskini, lau angelikuwa anauogopa moto wa Jahannam kama anavyoogopa kulala na njaa, kuwa fakiri, angeliingia peponi. Na kweli angeingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni ahlu sunna Wal Jamaa. Hapa ndipo ambapo napataka mimi. Siku moja wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa na mme wao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya maskani walokaa ni kipindi cha Mtume ameugua, anakaribia kuondoka katika hii dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallama ikawa amemuulizia mtoto wake anaitwa Fatima, na wengine wakasema Fatima yuko sehemu fulani, wakatuma watu wengine, na riwaya zingine kwamba akawa anatokeza Fatima. Fatima kuja kwake mbele ya mama zake, mbele ya baba yake na waumini wengine wako jirani kumtunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuangalia kama atapatwa na lolote lile. Fatima akawa anakuja kwa baba yake. Hadithi inasema mashiaha, mwendo wake utazani mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatima ni mwanamke, Mtume Muhammad ni mwanamume. Swali sihitaji nikuulizeni, swali ni kuwa je, inafaa mtoto wa kike kumuiga baba yake mwendo? Ulama wanaelezea kama ilivyo haramu mavazi ya kiume akavaa mwanamke na mwanamume akavaa mavazi ya kike, ndivyo hivyo hivyo haramu hata katika baadhi ya mambo ya hasa kwa wanaume. Lakini wanachuoni wanasema hakuwa Fatima ni mwenye kumuiga baba yake, bali Fatima ndivyo alivyozaliwa katika mwendo unafanana na baba yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatima akakaribishwa na Mtume wa Allah jalla fi ula. Mtume akasema marhaban bibnati, karibu mwanangu. Hii ni rahma, rahma. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na uswa, ulama wamesema neno uswa linamuhusu mtume tu, kwa sababu mtume ndio anafuatwa kila kitu, kula yake, lala yake, mavazi yake, swala yake, kila kitu. Unaweza ukauliza kula yake na vingine vipi? Amewafundisha masahaba namna gani kula. Huyu ndio uswa. Lakini kuna kitu kinaitwa qudwa. Qudwa, unaweza ukamuiga ndugu yako Muislamu, anavaa kanzu vizuri, yuko vizuri, msafi, anaendesha gari vizuri, ana fani fulani, mshonaji mzuri katika wanawake, unaweza ukamwiga. Hii ni qudwa ambaye ulama wameelezea hivi, pamoja na wengine wakasema qudwa na hasana sawa, lakini qudwa na uswa sawa, lakini uswa ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Allah akasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama na yeye mwenyewe kaiga kwa wengine. Kaiga kwa nani? Kaiga kwa mitume wengine walopita. Ulaika alladhina, ulaika, hao mitume hadahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala kawaongoza. Fabihudahu muqtadih, na kwa uongovu wa mitume hao wengine mtume iga. Ulama wamesema hii hadith khasa, mtume anaambiwa hii aya hasa, mtume anaambiwa awaige mitume wengine waliotangulia, kisha yeye ndo akaja kumalizia wa kuigwa, na akaitwa ndani ya Qur'ani kwa sifa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe ni mwenye tabia njema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Fatima maneno yale, kukawa kuna matukio mawili. Tukio la kwanza, Fatima akalia sana. Tukio la pili, Fatima akacheka sana, mama zake hawasikii. Aisha radhiallahu anha wa zawjatu Rasulillah, Aisha radha Allah zimfikie, na ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aisha akamwendea Fatima, Fatima, niambie wewe ulikuwa unazungumza nini na baba yako? Fatima akamwambia, lam akun afshi, Sirrata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sikuwa mwenye kutoa siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyokufa, Aisha akamrudia tena Fatima, haya nieleze sasa, Mtume ameshakufa. Fatima akasema naam, hapa ni mahala pake. Sehemu ya kwanza aliniambia Jibril alikuwa ananifundisha Qur'an kwa mara moja, lakini safari hii ikaja mara mbili. Dalili tosha ya kwamba mimi nakuageni naondoka. Lakini ya pili pale ndo ndipo nikalia sana. La pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, Fatima, usilie mwanangu, hivi wewe huridhii ukawa siku ya Kiyama sayyidatu nisa'il mu'minin, wa fi riwaya sayyidatul umma? Hivi wewe huridhii siku ya Kiyama peponi ukawa wewe ni ndio kiongozi katika wale haswa wenye kuonekana wakubwa katika wanawake? Ndipo Fatima anasema pale nikachekelea sana, kwa maana anatamani kuwa hivyo, lakini sehemu niliyokuwa naitaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwacha hivyo Fatima, bali akamwambia Fatima, lisanul hal, usiwe na shaka, ni'ma salafu ana laki, ni'ma salafu ana laki. Usiwe na tatizo la huzuni yeyote ile. Wewe una mtu ambaye ameshatangulia, amekuachia njia, namna gani utaenda. Sasa njia hii ikatajwa as-salaf. Sisi ni ahlu sunna wal jamaa. Kila mmoja katika mlohudhuria kongamano hili lazima tujipambanue sisi ni nani. Kama hautokaa kuuliza mashehe na kutafuta kwamba wewe ni nani, hatari inawezekana wewe ukawa katika Ashaira, hatari inawezekana wewe ukawa katika Khawarij, hatari inawezekana wewe ukawa katika Rafidha na wengineo kalmatrudia. Kinyume na hivyo, Muislamu kama Muislamu lazima ujipambanue, ujulikane wewe ni nani. Mimi nakwambieni ya kuwa sisi Waislamu wote ni ahlu sunna wal jamaa. Ukiulizwa na mtu yeyote yule, mwambie wewe ni ahlu sunna wal jamaa. Usikubali akuite majina mengine ambayo yatakuwa kana kwamba ni wanachama. Ahlu sunna wal jamaa halina wanachama. Ahlu sunna wal jamaa vikorokoro vyote hivyo wanavitoa kwenye neno ahlu sunna wal jamaa, bali ahlu sunna wal jamaa lina sifa zake. Miongoni mwa sifa unaweza ukajiita wewe ni salafi, na miongoni mwa sifa unaweza ukajiita wewe ni katika ahlul hadith, na miongoni mwa sifa wewe unaweza ukajiita ni kwamba katika firqatun najia au firqatul mansura au katika ghuraba, wageni. Haya ni sifa za jina la ahlu sunna wal jamaa. Hapa nataka mtoke mkifahamu ya kuwa kila mmoja ajue, akisikia mtu anajiita ni salaf, huyu ndio katika ahlu sunna. Salaf ni sifa ya ile ahlu sunna, au ni miongoni mwa jina ambayo la ahlu sunna. Ukimsikia mtu anajiita yeye athari, ni mwenye kufata nyayo, jua huyo ni ahlu sunna wal jamaa. Ukisikia anajiita firqatun naji almansura na majina mengine ambayo yamekuja katika adilla, jua kwamba huyo ni ahlu sunna wal jamaa. Usije ukagombana naye, usije ukamtukana, usije ukaona kwamba ameanzisha dini nyingine. La, hayo au hizo ni sifa za neno ahlu sunna wal jamaa. Nini sasa ahlu sunna wal jamaa? Ulama wanasema ahlu sunna wal jamaa kiufupi, kabla ya kuingia kulikatakata, ahlu sunna wal jamaa humu alladhina ijtama'u ala al-akhdhi bi kitabillah wa sunnati rasulillah ala fahmi salafi salih ridwanullahi alayhim. Ahlu sunna ni masahaba Matabi'i na waliofuata matabi'i, karne tatu bora, na maimamu wanne, Abu Hanifa, Alimamu Shafi'i, Alimamu Ahmad bin Hanbal na wengineo, ka Auza'i, kama Auza'i. Lakini ulama wakasema na yeyote yule ambaye anawafata hawa, basi yeye ni katika ahlu sunna wal jamaa, na ndiyo pia ana sifa ya kuwa yeye ni salafi, na ndiyo pia ana sifa ya kuwa yeye ni athari, na ndiyo sifa anayo ya kuwa yeye mansura au najia, na majina mengine yaliyokuja katika dalili. Msije mkarumbana. Kwa nini nimeamua kusema hivi? Na yasema haya kwa sababu leo umma unawezekana unagombana au kutokufahamiana, au wale pengine wanajiita pengine qillatul ilmu, uchache wa ilmu, hawajui pengine hasa nini. Lakini sisi sote ni salaf, sisi sote ni ahlu sunna wal jamaa, sisi sote katika firqatun najia, sisi sote katika firqatu mansura, sisi sote tupo katika majina hayo ambayo adilla zimekuja kisheria. Kwa hiyo wanayechukua maneno kutoka katika Qur'an au kutoka katika hadith, hawa ndio ahlu sunna wal jamaa, kwa sababu neno lao halibadiliki, halina wanachama, halina ukikundi, ni neno lenye asili ambalo ndivyo hivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaletea. Kwa ufupi nimalizie kwa kusema hivi, tufahamu kidogo alama za ahlu sunna wal jamaa au alama za wanasunna. Kwa nini nimeweka wazi hivi? Ili tusije tukafanya urojo, tusije tukafanya urojo. Lazima kila mmoja afahamu msimamo wake uliokuwa sahihi. Alama za watu wa sunna au ahlu sunna wal jamaa, alama zao, miongoni mwa alama ziko alama 33 ulama wamezitaja, lakini mimi nitazitaja tatu tu pengine au nne, lakini tatu inshallah. Miongoni mwa alama hizo, alama zao alihtimamu bilkitabi was sunna. Hawa ahlu sunna hawa wal jamaa, hawa hawakubali chochote kile, wanahakikisha wanatilia umuhimu mno jambo lolote likiwa la ibada, wanakwambia hivi, stop kufanya ibada hiyo, nipe dalili. Jambo lolote katika asili, katika vitu, wanakwambia fanya mpaka ije dalili ya kukataza. Kwa hiyo ibada stop, usije ukaenda mrama. Ibada stop, leta dalili. Vitu fanya, dalili ikikuijia katazika. Kwa hiyo ahlu sunna wal jamaa wanatilia umuhimu mno mno Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahtamuna alquran, wanatilia umuhimu Qur'an qira'atan, kuisoma, wa hifdhan, na kuhifadhi, wa tafsiran, na kutafsiri. Hawa ndio ahlu sunna wal jamaa, kwa sababu wanataka wapige ndege wawili kwa jiwe moja. Wakati huo anasoma anapata thawabu, wakati huo anajua tafsiri yake pia anatafakari, anataka thawabu. Hawa ndio wana sunna. Lakini pia wana sunna wanafata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii Qur'an imekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad kaambiwa aifundishe hii Qur'an. Ndipo hadithi ya Mtume Muhammad inasema, ala wa inni utitu alquran wa mithluhu ma, mimi nimepewa Qur'an na mifano ya Qur'an ninayo mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaka katika gunia 10 za mpunga haujapata shida katika kumwagilia, ni maji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaambiwa gunia 10, toa gunia moja. Sasa yuko hapa sawa? Watu wa sheria wako hapa. Gunia 10, toa gunia moja. Nani anafasiri maneno haya? Zaka umeambiwa kwa Qur'ani toa zaka, lakini nani anakufafanulia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo, kuna aya zingine za kuweza kujua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, bal yadahu mabsutatani yunfiku kaifa yasha. Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono ambaye mikono hiyo ni mikunjufu katika kutoa, na anatoa kwa kila yule ambaye yeye ameona anatajikana apewe. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaturuzuku sisi sote dunia nzima, Tanzania pengine zaidi ya watu Milioni 58, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaturuzuku. Huyu ni Allah. Sasa basi, kama hautoweza kumfahamu Mtume Muhammad, huwezi kufahamu tafsiri. Mtume kawafundisha masahaba kuweza kuifahamu tafsiri hii kuwa hapa ni mikono. Anakuja Ashaira, yeye anasema la, alquwa walqudra, hapa ni nguvu na kudra. Tunauliza, aina hasaltum ya Ashaira, mmepata wapi tafsiri hii? Kwa sababu watu hawataki kufata Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salafi salih ridwanullahi alayhim. Lakini jambo la pili, wana sunna wana i'tiqad anna tariqa salafi, الطريقة السلفي هي الأكمل والأحكم, njia ya wachamungu waliotangulia mina sahaba, masahaba mpaka wale ambao wametufikishia leo hii dini hii, basi njia ya salafu salih ridwanullahi alaihim ni njia ambayo imekamilika. Hii ni itikadi ya wanasunna, alama za wanasunna. Kama utamkuta mwanasunna au anajinadi yeye mwanasunna hana itikadi hii, ujue huyu hana alama za wanasunna au ahlus sunna wal jamaa. Waislam, nimerefusha kidogo, naomba niishirizie katika hizi mbili, lakini nimalizie na saa hizi. Yametajwa mengi hapa, lakini na mimi niingize la ugeni. Wanawake wa Kiislamu wamezoea kesho kuna harusi, wanamfanyia yule bi harusi zawadi au sherehe, na sherehe hii mara nyingi inakuja kabla ya kesho ndoa. Mimi sasa hivi nimeamua kuwa mpiga kampeni juu ya hili. Haifai kisheria, haifai kisheria wanawake mkafanya sherehe yenu ya mwanamke mwenzenu kabla harusi haijafanyika. Maana mnaweza mkafanya leo sherehe, kesho watu wameacha hawajaoana, na hiyo inawezekana, yani kabla ya ndoa. Sheria ya dini imekuruhusuni kama kuna uhakika wa kuwa hamna maasi, mkafanya sherehe hiyo baada ya kwamba wale wameoana. Na sheria inaruhusu mkaruhusiwa na waume zenu ule muda wa jioni jioni ule unapendeza wanawake kufanya sherehe. Angalia, ni muda wa fitna, lakini riwaya zimekuja hivyo, inapendeza kufanya sherehe. Kwa hiyo kibaru ulama, wanachuoni wakubwa wakubwa wanasema hili tulilolizoea, akina mama mlolizoea la kufanya sherehe hii haipo. Na hapa tumetaja Ahlus Sunna wal Jamaa yahtamuna, wanatilia umuhimu al-Quran na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia hizo sherehe zenu, ikiwa ndani ya sherehe zenu hakuna wanaume wabadilisha CD, hakuna wanaume wabadilisha, nikisema hivi mnanielewa, wabadilisha CD. Kuna watu sasa hivi wamejitia pamba na ufedhuli Dar es Salaam, unakuta wanasema mwanaume mwenyewe mbona kama sisi tusishoga, huyu mwacheni aje, hamna tatizo. Haifai. Na ulama wamefikia kusema inawezekana isifae hata mkajiremba sana, rangi sana, mkajipaga makeup sana. Wanasema hii tunahofia anaweza akajiingiza mwanaume, na hii inawezekana, na hasa katika zama sasa hivi, akajipiga sana vipodari na akavaa na akabadilisha mwendo, akaingia, akawa anapata ladha kwa wanawake za watu. Lakini lingine, hakikisheni sehemu hiyo msiwe na simu za kupigana mapicha. Mwanamke kwa mume wake asemi kitu. Kuna wanawake mashallah na wanaume hadahumullah, Allah amewaongoza, simu zao hizi hawaogopi, anaweza akamwachia mke wake akapekua, na ya kwake na ya mke naye akapekua, yani kama maridhiano fulani. Anaweza akaona sura ya mke wa fulani, anaweza akaona sura ya mke fulani. Haya maneno najua yatakuumizeni, lakini ndio ahlus sunna wal jamaa. Yatakuumizeni, lakini ndio ahlus sunna wal jamaa. Khitaman, mwisho, sisemei sana kwa baba au Wa baba naweza nikaingia kwa maana mwachunge watoto wakati tunaondoka hapa, ili tuondoke tukiwa tumesamehewa. Wallahi tuondoke tukiwa tumesamehewa hapa. Akina mama, nyinyi mmepewa idhini na waume zenu, nyinyi wengine mmepewa idhini na waume zenu, na ambao hawajaolewa pia wamepewa idhini na wazazi wao. Usije ukaharibu amali yako ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye katoka sehemu ya mbali anaenda kutafuta ilmu na amekaa aidha anafundisha sehemu ile au anatafuta ilmu, huyu atakuwa amehiji tena hija iliyotimia kabisa. Uko hapa Mwandiga lakini umesha hiji. Hadithi nyingine inasema yeyote yule ambaye ametoka katika zama za fitna, al-ibadatu bil harj, ibada katika zama za fitna. Na hizi ndio zama tulizokuwa nazo sisi za fitna. Maasi yako mbali, ukienda mjini tu hapo maasi. Hadithi ya kutizama mara moja unaweza kujikuta umetizama zaidi na zaidi kwa wanawake tofauti tofauti. Fitna imezidi. Kitendo cha wewe kutoka nyumbani kuja kutafuta ilmu katika zama za fitna, umeacha starehe zote, umekuja hapo, umepigwa vumbi, vumbi ambalo pengine ndio likawa la kheri hili sisi tukalipata siku ya Kiyama. Na Mtume anasema yeyote mwenye kufanya hivi, huyu atakuwa kahijratin ilayya, atakuwa kama amehama na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena sio kuhama kwa kawaida, kuhama kabla fathi Makka, kabla ya kufungua Makka. Ina maana waliteswa sana masahaba fi Quba. Katika Quba Mtume anaona masahaba wamekuja, analia, halii kwamba ana nini, analia kwa maana wameniitikia hawa mabilionea, wameacha Makka, mali zao zimechukuliwa. Sasa wallahi, msije mkaharibu ibada hii baada ya kwamba pengine kama kuna riski imekula chakula na nini, msije mkaharibu ibada hii kuongea na wanaume hata siku moja. Msije mkaharibu ibada hii. Nyinyi mkitoka moja kwa moja majumbani kwenu, wacha waume zenu wanayeangalia wengine pengine kupitia hizi TV Iman, Radio Iman, Gazeti Iman, Qiblatain na nani TV Africa na TV zingine. Wacha wanayeangalia hawajaja waone kweli mke wangu nimempa ruhusa, kaja na karudi. Msije mkatumia kikao hichi, msije mkatumia kikao hichi kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Msije mkatumia. Wallahi, wallahi, kama uliweka ahadi na mtu kumtembelea majumbani, aidha mwanamke mwenzako bila ruhusa, rudi nyumbani. Urudi hali ya kuwa uko maghfura, umesamehewa. Na upande wa wanaume, najua wanaume wanaweza wakarudi, lakini nao wawahi kwa wake zao ambao hawajaja hapa. Lakini kuna watoto mwachunge. Sasa hivi watoto wa kiume wanachungwa zaidi time nyingine, hatusemi kuliko wanawake, la, kuna watu wa shari wanawavizia sana watoto kuwaharibu. Kwa wachungeni. Haya ndio yangu ya mwisho, na mnisamehe kama kidogo nimevuta na nimeahirisha ile lecture yangu kuitoa vile nilivyokusudia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi akunusuruni, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusameheni madhambi. Allahumma inna abiduka banu abidik nawasina biyadika madin fina hukmuk adilun fina qada'uk. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا حق تلاوة كتابك العزيز الكريم. اللهم أنت حق من عبد وأنصر من ابتغي وأرف من ملك وأجل من سئل. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. اللهم إنا نسألك الأمن في دولتنا هذه يا رب العالمين. Allah, tunakuomba amani katika nchi yetu ya Tanzania. Idumishe hii amani na upendo uliokuwepo katika nchi ya Tanzania. Allah, tunakuomba amani hii ya Tanzania ndio iwe chachu ya amani ya Burundi, na iwe chachu ya amani ya Kongo, na iwe chachu ya amani ya miji yote ambayo ipo karibu na sisi, ikiwepo nchi ya Kenya. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nusura hii. Allah tusamehe makosa yetu tuliyotenda. Allah tubariki katika kikao chetu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.